Kwa ajili ya kushuhudia mafahari wawili wakiumana leo hii ni Derby Day, NBC Premier League. Wako hapa, lakini wapo ambao wanafuatilia kupitia Azam TV, alkadhalika Azam TV Max App. Yupo pale nyuma kabisa akiwa anasindikiza nyota wengine ambao wako mbele yake. Derby Day
Anaonekana akiwaongoza jeshi la wananchi ili kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini vile vile kijana ambaye maisha yake ya soka alianzia Azam Academy ameongoza jeshi la nyekundu na nyeupe. Kikosi cha Simba golini anaanza Pin-Pin kama na michezo yote mitano iliyopita, karuhusu mabao mawili langoni, akianza Djigui Diarra, nyota kutokea Mali kule, amerejea kutoka kwenye ile michezo, lakini safu ya ulinzi haina mabadiliko makubwa ya Kouassi Attohoula akirejea.
kwa upande wa Simba, dude limeanza kule Bangui, Afrika ya Kati ni saa 9 mchana wakati huu. Maputo Msumbiji saa 10 alasiri wakati huu. Dakar Senegal saa 8 mchana wakati huu. Praia Cape Verde ni saa 7 mchana wakati huu. Lakini Afrika Mashariki na Kati ni saa 11 ya jioni. Gharib Mzinga Kilo Fenest, sambamba nami ni James Samuel.
Sauti ya mamlaka.
Wanakaa imara Simba. Joshua Mutale Budo amerisha mpira ule kibao kata. Ateba anakataliwa, Mutale anakataliwa tena. Hatari katika lango la Yanga, wanakaa imara. Mechi imechangamka, Simba kwenye umiliki tena. Joshua Mutale anakataliwa, mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni jaribio la moto sana wamelipeleka katika lango la Yanga.
Kama wamelala hivi Yanga, Joshua Mutale akaipitisha pasi kwenye nafasi wakiwa nadhani kama ni offside, anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile, anakwambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu na ile rebound Joshua Mutale anamsikitisha David Fadlu.
Ateba kwa gula kushoto anaachia pasi, Kibu Denis Prosper amekataliwa, no foul. Kandanda iendelee. Osborne Maxi Nzengeli Mbappe wa Kindu. Jean Charles Ahoua amepitisha pasi ile. Ateba Mida Leonel Ateba. Dickson Job amekwenda akaslide.
Alifika akaslide clean wa Young African, kijana mdogo ambaye kwenye mkimbio baada ya Askari Bacca kupitwa, yeye alifika na anaonesha na kidole kwamba nimecheza mpira. Ateba Mbida
Wote wapo uwanjani. Inapitishwa mahali katika njia, akapita kwenye half space. Pacome Zouzoua cross ndani huku. Dube katika nafasi nyingine hii. Mpira umekwenda nje. Osborne Mbappe wa Kindu. Maxi Mpia Nzengeli MVP wa ligi kuu ya DRC Linafoot.
amepoteza utulivu tu, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri. Ametoka kucheza cross na akaikosa. Makosa ambayo ameyafanya yameshindwa kutumika na top scorer wa kikosi cha Yanga. Aya, inaonekana
Kibu Denis wa pili kauzima mpira kwanza. Bado yuko nao Kibu Denis Prosper. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mudathir Yahaya
fair play. Nyota wote wa timu ya taifa ya Tanzania Jumanne iliyopita walikuwa na shughuli dhidi ya Leopard, timu ya taifa ya Kongo. Mudathir Yahya basi akwenda kucheza mpira, lakini mwamuzi ameona tofauti. Kibu Dennis Prosper ni nyota, na hili hapa ndio tukio ambalo lilionekana mwanzo kama madhambi alikuwa ameamliwa, lakini ilikuwa ni advantage kwa upande wake. Alikuwa anawapika kutokea upande huu, na hapa tena Shadrack Isaka Boka akaenda akacheza miguu kama ambavyo Fadlu analalamika, lakini mwamuzi anakuambia ilichezwa mali pale clean na wakaondoka. Yes, sahihi, ndicho ambacho alikuwa anastahili.
kwa Mohamed Mkono.
Amepanic, inawezekana kutokana na namna ambavyo anakimbia zaidi kwenye mchezo. Tayari madhambi au alishaamua kwamba hiki ndicho ambacho kinatakiwa kuwa, licha ya kwamba kuna utelezi. Ukitazama amemgusa yeye badala ya mpira, lakini reaction yake na namna ambavyo alikuwa anarusha miguu. Angalia hapa, ni kweli mpira ulikuwa kwa Jean Charles Ahoua akiwa mbele, reaction yake kwa mwamuzi msaidizi namba 1 haikuwa sawa.
Jean Charles Ahoua ameujaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira umekwenda nje. Abdulrazak Hamza Spare Junior
Ilitengenezwa vizuri kwenye msitu wa mwisho, aliutafuta vizuri akaweza kufikia, lakini timing ya kudondosha kwenye net kule ikawa ni kazi ngumu. Anajaribu
Inabadilishwa tena Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome ameingia ndani, vipas katika nafasi, Stefan anakamata. Jaribio la moto hili kutoka kwa Stefan Aziz Ki. Pin Pin Kamara
Tazama picha hii, aliingia kwa kasi akafanikiwa kweli, mpira ukutoka namna ambavyo aliucheza ukatoka kwenye mikono ile, ameenda kula chuma na akauweka kwenye muhimili salama. Jaribio la hatari kutoka kwa Yanga
naocheza tena, anakaa imara Job Dickson. Hata hivyo madhambi yamefanyika, kadi ya njano anaonyeshwa Jean Charles Ahoua.
katika purukishani zile, namna ambavyo wamepandisha ile 6, ndipo ambapo Simba hawana furaha, wote wamesimama katika bench. Kocha wa viungo
Fair play, lakini mwamuzi Ramadhan Kayoko anazimaliza dakika 45. Leonel Ateba amepata nafasi lakini ameshindwa kuitumia, ameshindwa kuwaweka kifua mbele kwenye dakika 45, akichukua nafasi ya Yusuf Kagoma. Dude limeanza tena kwa mara hii ya pili kumaliza 45 zilizosalia hizi. Kitu gani kitatokea kwenye dakika zote 90 za mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, moja ya mechi kubwa kabisa barani Afrika? Kibu Denis kaupoka mpira, Kibu Denis Prosper anakwenda, Kibu Denis amekwenda chini, mwamuzi ameamuru ni foul na anasema nje ya boksi ya hatari. Kibu Denis akiwa yuko chini, lakini Leonel Ateba akaenda kupeleka pressure kwa mwamuzi.
aliupoka mpira akawa anafanya safari, madhambi yamefanywa nje ya 18 dhahiri, na ni DickSon Job ndio amekula zote, lakini Kibu Dennis Prosper akaenda kuangukia kwenye eneo la 18. Kwa faida ya picha ya marejeo, Fadlu Davids,
Jean Charles Ahoua, Ahoua anacheza kwa kichwa, offside. Kibu Denis Prosper alishaiweka kunyavu, lakini shuka liko juu.
mpira uliowekwa yes, kabla mpira hujatoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile tayari Kibu alikuwa ameshafika, na Fadlu Davids ya kushangilia kabisa.
Hamza kadi ya njano anaonyeshwa Spare Junior Abdurazak. Hamza ambaye alikuwa akimwangalia mpinzani.
Ilikuwa ni kama nipe nikupe la tupate. Prince Mpumelelo Dube kwa hasira za chui mwenye njaa akiwa anautafuta mpira ule, akaweka konga ile ikashindikana, akakamata bukta kwa chini, akamvuta akamwangusha. Wanachokilalamikia Yanga ni kama ni mtu wa mwisho kwenye mstari
Eneo la kuchezwa Pacome Zouzoua, Pacome anakwenda na mali, amempunguza kwanza Pacome Zouzoua kwa Prince Dube, Dube ameuzima Pin-Pin Camara.
nje ya 18. Kulikuwa na option ya kupass kutokea upande wa kulia wa Aziz Ki, lakini akajaribu kumkunjua mbavu, lakini Pimpin Kamara akamwambia mi sio shuka brother.
Mwamuzi amesogea pale, Ramadhan Kayoko akaenda kumwangalia kama ambavyo ilikuwa yeye na Ibra Bacca, tight marking ile, alimvuta hivi akaenda chini,
Pilika pilika akamvuta akaenda chini, lakini bado inawezekana. Bana, hapa kuna Umaga, The Rock ama John Cena. Kila mmoja analinda blandi na nembo ya timu yake. Watani wa jadi hao.
imejazwa ndani huku, pasi ile katika nafasi inapita ya NBC.
Oh.
Haya, hatari langoni huku, Kenneth Musonda amekwenda chini, lakini mwamuzi anasema ni fair challenge ya kukuwa na kitu nyanyuka.
Alianzishiwa mpira akateleza, ikawa kama back pass hivi.
MZIZE, Clement MZIZE akaikuta upande wa pili, MZIZE kabadilisha mali katika nafasi, Pin-Pin Camara wateleza, unaondoshwa katika eneo la hatari.
Oh.
AUCHO Maxi Mpia Nzengeli amenyosha mpira mrefu Clement MZIZE, lakini ni nje ya target. Clement MZIZE alifanya balaa mabalaa ambayo amekuwa akiyafanya mara kadhaa.
Ambaye ilitengenezwa, amemtambuka vizuri kabisa Debora Fernandes Mavambo.
Anasema kipa mzuri sio yule ambaye anaketi mpira, ni yule ambaye anauzuia mpira usielekee langoni. Hapa angeuacha tungehesabu mengine, kwani Kennedy Musonda alikuwa anavizia kwa upande wa pili.
Abdi Shamali anakaa imara, Mudathir Yahya Bas ameslide aucheze. Kennedy Musonda, Augustine Okejepha ameondosha mpira mbali. Hata hivyo imetafsirika kwamba ni madhambi ameyafanya Augustine Okejepha. Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani. Maxi! Wamejiweka wenyewe Simba, wamejiweka wenyewe. Yanga ni liduda likubwa, wananchi wamecharuka. Dar es Salaam yote ni njano na kijani, vaibu limerudi tena.
Ukiwa unaonekana una hatari hivi, second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anaucheza lakini clean. Shomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijiri ni kama aliurejesha. Kwa nini alivyoluka? Ukitazama mpira Shomari Kapombe ameucheza, umekula chuma ukarudi kwenye mguu wa Kijiri ukalala ndani. Kwa picha inavyoonekana kama mpira ulikuwa unaenda nje na Pinpin akaurejeshea uhai ndani. Wanatangulia wananchi na ngoma imeanza mapema.
Mashabiki ni wengi, Kanyenye Mabula mashabiki ambao wameonesha ishara kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini shabiki wa Simba huyu hapana shaka,
Mateso ni makubwa kwa mashabiki wa Simba.
dabi bora barani Afrika, miongoni mwa bora. Hii hapa inaendelea NBC Premier League, mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga imemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wameangusha moja tena, moko moko kama ambavyo wanafanya, wamechukua alama zote tatu dhidi ya wekundu wa Msimbazi, watani wao wa jadi, the Osborne God Warriors, Max Nzengeli. Mchezo wa nne mfululizo wananchi wanashinda dhidi ya Simba. Full time dabi ya Kariakoo imeisha, Simba 0 Young Africans 1. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, mwenzangu ni James Samuel, nikutakie usiku mwema.